Tunapokutana kwenye sherehe kama hizi, wakati mwingine bebeni zawadi kwa ajili ya walimu. Najua leo umekuja na zawadi kwa ajili ya watoto tu, si ndio? Lakini waombe kwa wakati mwingine, wazazi mkienda kwenye graduation, bebeni zawadi kwa ajili ya walimu. Sawa, tunawapongeza wanafunzi, ni vizuri kwamba walikuwa wamesoma, wamehangaika na hivi, lakini nakumbuka akiwa anazungumza Mheshimiwa Diwani, hata tu kwa maneno amesema kwamba walimu ninawashukuru na ninawapongeza kwa kukaa na watoto hawa na kuwafundisha kwa muda wote, na wameweza kufikia hatua hii. Kwa hiyo ndugu zangu wazazi, kama leo mjajipanga na zawadi yoyote, basi baadaye nitampa mzazi mmoja wa kiume na mwingine wa kike, mje mseme maneno hapa ya kuwashukuru nini? Kuwashukuru walimu wetu. Na niombe mkuu wa shule, kuna mzazi asiyeelewa, haina neno. Katika ile forum ya wazazi wa kidato cha mwaka husika, waambieni kwamba tunaenda kwenye graduation, tutakuwa na mambo kadhaa. Moja, tutawapongeza wanafunzi, lakini pia tutawapongeza walimu. Kwa hiyo anzisha kamchango pale, waje wamechangia kiasi, tuwapongeze walimu. Sawa ndugu zangu, walimu hawa tuwatie moyo, tuwahimize kuendelea kufanya vizuri kama ambavyo wamekuwa wakiendelea. Juzi nilikuwa naongea na anafika mahali anawamotisha walimu, anawazawadia. Sasa nikamuuliza, wewe nani huwa anakuzawadia? Ananiambia mimi hajawahi kunizawadia mtu hata huyu mmoja. Yaani yeye amekuwa anawazawadia walimu. Nikamuuliza kwamba umewezaje kuwa matokeo mazuri haya? Mwaka huu mmepata wani, mmepata division 2, mmeenda mmekuwa wa kwanza kimkoa. Hivyo hivyo walimu wa kila mwaka unafanyaje? Akasema anaishi nao vizuri, anaongea nao vizuri, pale kunapopatikana chochote pia anawamotisha. Lakini yeye nani anayempa motisha? Kwa hiyo hayupo wa kumpa motisha. Lakini mimi leo nataka nimpe motisha mwalimu mkuu kwa maana ya headmaster pamoja na walimu wote. Nata oye! Sasa wazazi wangapi wataniunga mkono kwa hilo hata kama ulikuwa hujajipanga? Wazazi watakao niunga mkono, nyosha mkono.
Wapo.
Uongo kweli jamani? Lakini hawa wakifeli inakuja kuwa ni hasara ya mzazi, si ndio jamani? Kwa jamani, katika hili ni waombe sana wazazi, tujifunze kuja kwenye graduation na zawadi za walimu, tuwapongeze. Jambo la pili linalofanya wanafunzi wafaulu ni kuwa na vitabu vya kutosha. Elimu inapatikana kwenye vitu viwili tu, kutoka kwa mwalimu na kutoka kwenye kitabu. Na mimi ndugu zangu nimekuwa mwalimu muda mrefu, lakini mimi nimefundisha zaidi chuo kikuu. Hamna kitu chenye kutoa elimu isipokuwa ni vitu viwili tu vikubwa, vitabu pamoja na walimu. Sasa tumezungumza walimu, tuwatie moyo, tuwe nao kwa karibu. Tunapokuja hapa, umekuja kumletea zawadi mtoto wako, umekuja kumuona, una chochote pia mletee walimu hawa ambao pia ni wazazi kwa niaba yako wakiwa hapa. Na hili nilipenda niwaambie wazazi, mjifunze hiki kitu. Msiende kuwasalimu wanafunzi shuleni bila kwenda na kitu chochote kwa mwalimu, hata mwalimu mkuu tu au mwalimu wa malezi au yeyote ambaye anawasimamia. Kwa unapomzawadia huyu, mzawadie pia na mwalimu. Sasa ukiachana hili, jambo lingine linalofanya watu wafaulu sana katika elimu ni vitabu. Kwa hiyo niwaombe wazazi wote na wanajamii mlio hapa, hakikisheni mnawanunulia watoto vitabu. Hakikisheni sana. Hawa sasa wamemaliza, lakini hii nalisema kwa ajili ya wazazi ambao mnabaki na mnaendelea huko mlipo. Hakikisheni mnawanunulia watoto wetu vitabu vya kutosha kusoma. Lakini jambo lingine ni muda wa kutosha. Mambo haya matatu, kila mwanafunzi anayepata muda wa kutosha kusoma atafanya vizuri. Nikuombe sana mkuu, amini mwenyekiti wa bodi.
His studies at Mwisenge in 1936.
Kambarage alimaliza masomo yake Mwisenge mwaka 1936.
In his concluding exams at the end of his primary schooling, He came first among of all the peoples in the then Lake Province and the Western Province.
Katika mtihani wake wa kumaliza shule ya msingi alikuwa wa kwanza kwa wanafunzi wote wa kanda ya Ziwa pamoja na kanda ya Magharibi.
Commenting on Kambarage's school days.
Aishia tu. Kwa hiyo mnaona mwalimu alikuwa hiyo inaonekana mwalimu amechorwa kwenye ngao pale Tabora School. Wameandika the hard working and the best student. Alikuwa ni mwanafunzi bora mno pale Tabora. Baadaye akapewa scholarship, akadhaminiwa kwenda kufanya vizuri mno. Utaona jinsi ambavyo fursa zinakuja mbele yako, sawa sawa. Lakini wazazi, niombeni hao wanafunzi mwanunulie vitabu, asiende shuleni hivyo hivyo, mbebeshe kwenye begi vitabu vya kutosha, atafanya vizuri. Na acha ile misingi sahihi ambayo inaelekezwa katika aidha Uislamu au Ukristo. Na leo mnaona mahali ambapo dunia imefikia. Niombe sana hapa shuleni na sehemu zingine yako sasa, ziko tabia zinazozuka, lakini nyingi ukiziona ni kwa sababu jamii imemwacha Mungu. Leo kuna mambo ya ndoa za jinsia moja. Juzi tumeona kule sasa wameanza mpaka kutembea uchi bila kuvaa nguo. Sidhani kama ndiyo maadili ambayo tunafundishwa katika dini zetu. Kwa hiyo niwaombe sana vijana mliopo hapa, sio tu mambo ya ndoa za jinsia moja, acheni kabisa masuala ya kuwa na mahusiano mkiwa shuleni. Jiendeleeni kusoma mpaka mtakapofikia hatua ya kuolewa au kuoa, na hii itawafikisha mahali pazuri. Unaweza kukaa hivyo kama wewe ni mtu wa kusali sana na kusoma maandiko. Kama wewe sio mtu wa kusali na kusoma maandiko, hutaweza. Na mwisho, ndugu zangu wazazi, niwahakikisheni hii nchi yetu na jamii yetu tutaweza tu kwa vitu vikubwa viwili: elimu pamoja na kumcha Mungu. Hamna kitu chochote. Watu wengi sana wanadhani kwamba kelele ambazo watu wanazipiga huku na kule, hakuna maji, hakuna hiki, hakuna barabara, hamna nini, kwamba hivyo vitu vinaweza vikajitokezea tu. No, tutafanikiwa kama tutamtanguliza Mungu kama taifa pamoja na kuitafuta elimu. Kenya ni Waafrika wenzetu, walikuwa wametuzidi sana maendeleo zamani. Sasa hivi Wakenya wameanza kuogopa na kutishwa na jinsi ambavyo Watanzania tunaendelea. Tunaendelea kwa spidi kubwa mno ambayo imewatisha wote, lakini spidi hii imetokana na elimu ambayo sasa inaendelea kuenea kwenye nchi yetu. Lakini lingine, kama tutaendelea kumshika Mungu tutafanya vizuri na hakuna muujiza wote. Rais wetu anaendelea kufanya kazi vizuri, tumuombee, tuombee viongozi. Na katika muda huu mfupi, wale ambao ni wakazi wa Serengeti, tumeshuhudia mambo makubwa ambayo yanaendelea kutokea. Sasa hivi nyie wote ni wakazi wa Nata hapa au ama mkoa wa Mara ama ambao mnaishi Mugumu, mnaona barabara hii. Wakati inaingia ikiwa mbunge, barabara hii ilikuwa haipo. Tumepewa zaidi ya bilioni 40, barabara hii inajengwa mpaka hapo hapo Nata. Kuna kona inaenda huku na ingine inaenda hivi. Na wakazi wa Nata niwaeleze kwa usahihi, barabara hii haiendelei kwenda geti la Ikoma, inaenda mji wa Mugumu. Inaenda mji wa wapi? Wa Mugumu. Na tayari pesa imeshatengwa, barabara ile itaendelea kujengwa mpaka mji wa Mugumu. Lakini haya nayafanya kwa sababu mlinichagua na mlinituma hilo. Lakini lingine, tunajengewa uwanja wa ndege, zaidi ya bilioni 140 zinatengwa kwa ajili ya kujenga uwanja wa ndege Serengeti. Hii maana yake ni nini? Ajira nyingi zinaenda kupatikana, taasisi nyingi zitakuja, na ndio maana tunahimiza vijana wasome. Na niwahakikishie wazazi, msiwe na wasiwasi kuhusu ajira. Uingereza, Marekani na sehemu zingine ukienda, zaidi ya 90% ya watu wamesoma na walalamiki kwamba hamna ajira. Niwahakikishie ajira zitakuwepo Serengeti, vijana wasome. Sisi tuna hifadhi yetu nzuri ya Serengeti, kuna makampuni yanakuja na sehemu zingine mashirika yanakuja na vijana hao watapata kazi. Kwa ndugu zangu wana Serengeti, niwajulishe uwanja wetu wa ndege unaenda kujengwa na sasa ndio bajeti tunayoipigania. Ndugu zangu wa Serengeti, mnakumbuka maji yalikuwa ni changamoto sehemu nyingi. Sasa miradi ya maji imekamilika. Kule mjini Mugumu tuna mradi wa bilioni 11.5 na mtaona tayari designing imefanyika, bado vitu vichache, utekelezaji utaanza kukamilika.
Na bado kuna vijiji vingi, kenda Machocho kuna zaidi ya milioni 700 wanapata maji. Kule kata ya Nyambuleti zaidi ya bilioni 2 wanapata maji. Ukienda kata jirani na ninyi hapa Ligicha kuna mabilioni ya pesa wanapata maji. Ukienda Ebusawe inapoendelea kuleta maendeleo kwa ajili ya nchi yetu. Na niwaombe ndugu wazazi, sote kwa pamoja tuendelee kumuunga mkono rais wetu kwa kazi hizi nzuri, ikiwa ni pamoja na
Tiketi ya ndege ya kwenda na kurudi, tiketi moja. Kwa hiyo chuo chochote atakachoenda nchi hii, hiyo tiketi, hiyo siku ya matokeo yakitoka tu nitamkabidhi mbele ya jamii hii. Hiyo ni zawadi yangu kwake, itakuwa historia katika maisha yake. Kwa mara ya kwanza anapanda ndege ya mkuu wa shule.
Sasa. Yes.
Wanafunzi watano watakaopata division 1 ya kuanzia pointi 3 hadi pointi 5 tutawalipia gharama accommodation, ile gharama ya hostel accommodation kwa mwaka mmoja kila mmoja.
Full accommodation hostel.
Kwa hiyo mzazi kazi yako itakuwa rahisi tu, anabeba begi la nguo anakwenda chuoni kuishi. Na tutafanya mawasiliano mapema ili wasikose nafasi.
Asante sana.
Kwa sababu watu wa vyuoni tunafahamiana nao pia. Na bahati nzuri Mheshimiwa Mbunge Daktari Arsabi ana mawasiliano mazuri pia, tutamshirikisha tupate nafasi hizo ambazo shule italipia. Kwa hiyo hiyo ni ahadi yetu kwenu, tunaamini mtatembea na hii fursa, hamtaiacha ipite. Na mwisho kutoa zawadi, na mimi naomba waikabidhi wao wenyewe.
Walimu Nata Sekondari, tafadhali tuwe
Wasogee hapa mbele wakabidhi zawadi yao kwa hawa wafuatao.
mbele ya mgeni rasmi, tafadhali tuwe mbele.
Tangu kufika kwao hapa Nata Sekondari wamekuwa wakiwahudumia walimu staff, wamekuwa wakifanya usafi staff, wakileta chai kwa walimu, na wamekuwa waaminifu sana. Ukiona walimu hawa wana afya nzuri, basi ujue kuna mchango mkubwa wa vijana hawa. Walimu waka appreciate na sasa wakatoa nauli ya kurejea majumbani kwao, kila mmoja anapata shilingi 40,000. Wanafunzi hawa ni Mbuke Samuel Ngogoja,
Mbuke Samuel Ngogoja
pamoja naye Patricia P. Jesse.
Patricia
P.
Kwa majina naitwa Pendo George Kideshe, mwanafunzi wa kidato cha sita, taasisi ya HGK. Mwaka huu nimejipanga vizuri sana, natarajia kupata wani katika matokeo yangu ya kidato cha sita ili niweze kuchaguliwa vizuri kipindi ninapoandaa au ninapo apply chuo. Asante sana. Pia ina changamoto mbalimbali. Changamoto hizo ikiwemo na ukosefu wa uzio ambao unatufanya sisi tuwe salama zaidi na mazingira ya shule. Maana katika hii wilaya yetu sisi ni watu wa wilaya Serengeti, tunazungukwa na wanyama mbalimbali. Wanyama hao na wanyama wengine ni hatari, ambapo akiwemo mnyama simba, chui pamoja na tembo. Kwa hiyo tunahitaji uzio huo, serikali tusaidie kutupatia uzio ili tuweze kuwa salama zaidi na mazingira ya shule.
Kwa majina naitwa Latifa Yusufu Msafiri katika shule sekondari Nata iliyopo wilayani Serengeti mkoa wa Mara. Nasoma taasisi ya HGK. Mimi kama msichana nahitimu leo kidato cha sita shule sekondari Nata nikiwa imara kabisa. Namshukuru Mwenyezi Mungu, siku ya leo nahitimu kidato cha sita. Mahafali hii nimeifurahia kwa sababu kupitia risala ya mahafali hii natumaini uongozi hadi ngazi za juu watatutatulia changamoto zetu zinazotukabili katika shule yetu, ikiwemo kukosa uzio pamoja na mambo mengine ya kitaaluma. Kutokana na hili suala la ndoa za jinsia moja ni hatari sana. Sisi Waafrika najua tamaduni zetu hatujafunzwa hivyo kabisa, hata mafundisho ya dini hatufundishi kabisa. Kwa hiyo mimi naona hili swala sio zuri kabisa. Wazazi, walimu, viongozi, jamani, Walikemee hilo, sio zuri kabisa, halipendezi. Utapoteza kabisa kizazi, utalaaniwa hata na Mungu, haipendezi kabisa. Nashukuru.
Anaitwa Hamisa Kitita Magonjwa, mzazi wa Maua Ibrahimu anayesoma Nata Sekondari. Kama mzazi yoyote hawezi kupenda kuzaa mtoto wake afu akaharibika. Hizi ndoa za jinsia moja ina maana ni mmomonyoko wa maadili na kuharibika kwa watoto. Mtoto wa kiume kuolewa na mwanaume mwenzake, ni kweli atazaa? Wewe utapata wajukuu? Huwezi kupata wajukuu. Kwa hiyo ni mmomonyoko wa maadili sana. Kikubwa tuwaombee watoto wetu kwa Mungu, tuwafundishe maadili, wamkurubie Mungu. Wanaoenda kanisani waende makanisani, wanaoenda misikitini waende misikitini. Hakuna kikubwa zaidi ya kumlilia Mungu na kukaa na watoto wetu, kuwafundisha, tukae nao, tuongee nao, tusiwafiche, tuongee nao kwamba ndoa za jinsia moja zina madhara gani kwa watoto wetu. Ndio kikubwa hicho ambacho wazazi tunachotakiwa tuwe na watoto wetu, tukae nao kwa pamoja, tuongee nao, tuwashauri, tusione aibu kuwashauri eti kwa kuwa ni watoto wetu wa kiume, tuwashauri na kumuomba sana Mungu na kumkurubia Mungu. Kama hivyo mataifa mengine wanakubaliana na hizo ndoa za jinsia moja, sisi tunamuomba rais wetu yeye asiafiki kusaini hiyo mikataba ya ndoa za jinsia moja. Ndio kikubwa ambacho tunachokiomba kwa serikali. Yeye kama mama anajua uchungu wa kuzaa, anajua uchungu wa mtoto, mtoto anakuaje. Kwa hiyo tunaomba hivyo kwamba yeye asiruhusu, asisaini hiyo mikataba ya jinsia moja.
Kwa majina naitwa Kuni Makarius Mgota, ni mwanafunzi wa kidato cha sita. Nami nimefurahia kuiona siku ya leo kwa sababu tumekutanika na wazazi wetu, walimu, na pia tumeweza kuona mchango wa serikali kwa ujumla. Tunapenda kusema asante kwa rais wetu Samia Suluhu Hassan kwa sababu ameendelea kutuunga mkono katika hili zoezi zima la kielimu. Pili, tunaendelea tena kusema asante kwa serikali hii ya Tanzania kwa sababu imeweza kutoa misaada mbalimbali kama vile kujenga madarasa, lakini kwa kidato cha sita tunatarajia mwaka huu kupata ufaulu wa hali ya juu kama shule yetu inavyoendelea. Pia tunaendelea kuiomba serikali kwa sababu palipo na mafanikio hapakosi changamoto. Shule yetu ina changamoto ya ukosefu wa uzio wa shule kwa ujumla, ambapo ukiangalia kwa uhalisia shule yetu ipo karibu na mbuga ya wanyama, ambapo inakuwa ni hatari sana kwa wanafunzi kwa sababu wakati wa usiku au wakati mwingine wanyama wakali wanasogea karibu na mazingira ambayo wanaishi. Hivyo ninaiomba serikali iweze kutusaidia kutatua tatizo hilo au changamoto hiyo.
Sawa. Kwa majina anaitwa Janet Humphrey, mwanafunzi wa kidato cha tano, combination ya HKL. Mimi nikiwa kama kiongozi mkuu wa shule, yani katibu mkuu wa shule, kwanza kabisa napenda kumpongeza Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa kuhakikisha kwamba anaboresha miundombinu ya shule ikiwepo madarasa na miundombinu mingine kama viti, meza, ambapo inafanya wanafunzi waweza kufaulu vizuri. Pia kuna changamoto ya ukosefu wa uzio katika shule yetu, ambapo tukikumbuka kwamba shule yetu inapatikana katikati ya hifadhi ya wanyama ambapo ni Serengeti. Kwa hiyo tunakumbana na changamoto nyingi sana ikiwemo muda mwingine uvamizi wa wanyama wanaotoroka kwenye hifadhi ya wanyama. Kwa hiyo inaweza kuathiri wanafunzi, muda mwingine wakiwepo wanasoma, wanaishiwa concentration na hivyo wanaweza wakafeli. Kwa hiyo tunamuomba Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan aweze kututazama na aweze kutusaidia katika hilo. Ni wajibu wangu nani, ni imani yangu kwamba anaweza akatusaidia katika hilo na anaweza kutatulia changamoto yetu. Asante.
Kwa jina langu naitwa Rehema Daud Zakaria, ni mwanafunzi ninayehitimu hapa shuleni Nata Sekondari mwaka huu 2023. Ninamshukuru Mungu kwa siku ya leo, imekuwa siku nzuri sana. Tumefurahia na wazazi wetu, tumefurahia sherehe nzima kwa ujumla, tumefurahia uwepo wa kila mmoja mmoja, lakini pia na maombi ya watumishi wa Mungu ambao wametuombea kwa ajili ya mtihani wetu. Kiukweli tuna matarajio makubwa sana kwa mtihani wetu wa NECTA ambao uko hapo tarehe 2 mwezi wa 5. Tuna matarajio makubwa sana. Tukiona wazazi wetu wametubariki, shule pia imetubariki, hata viongozi wa serikali kama mheshimiwa mbunge ambaye alikuwa mgeni rasmi aliyekuwepo ametutia moyo. Kwa hiyo tuna matarajio makubwa sana. Tunategemea kama tulivyo wanafunzi 111 wote tutapata division 1. Tena tunamwamini Mungu, hatutapata wani mbaya, tutapata wani nzuri 1 ya tatu, ya nne, ya tano. Tunaamini hivyo. Kwa mfano hata mimi pia nina mategemeo makubwa ya kupata division 1 nzuri ya tatu. Kwa hiyo tunategemea hivyo. Lakini pia tukizungumzia kwa shule yetu, pamoja na kwamba inafanya vizuri sana, shule yetu inakumbana na changamoto mbalimbali. Kwa mfano tuna changamoto ya ukosefu wa uzio wa shule ambayo inaleta hatari katika shule yetu, kwa sababu kwanza ni shule ambayo iko karibu na hifadhi, kuna wanyama mbalimbali ambao kuna wakati wanazunguka. Kwa hiyo ukosefu wa uzio unaweza ukafanya wanyama waingie ndani. Kwa mfano mnyama ashawahi kuingia ndani hapa shuleni. Kwa hiyo inatishia usalama wa wanafunzi pamoja na watu ambao wanaishi hapa shuleni. Lakini pia kuna changamoto mbalimbali kama tuna ukosefu wa vitanda, lakini kwa siku ya leo tunaamini kiongozi wetu wa serikali ameahidi atafanya vizuri. Kwa habari ya mambo ambayo yanaendelea sasa hivi duniani, kwa mfano swala la ndoa za jinsia moja ni swala ambalo linaogopesha na linatutisha sisi, especially sisi watoto wa kike, na kiukweli hatuko kabisa tayari kwa swala hilo, kwa sababu vitabu vya dini vinakataza, lakini pia na tamaduni za sisi wa Afrika zinapinga hilo. Kwa hiyo tunaungana na watu wote wanaopingana na swala hili hapa Tanzania na Afrika na duniani kwa ujumla kupinga swala la ndoa za jinsia moja, kwa sababu sio nzuri kabisa. Lakini pia tunatoa shukrani.
Kundi la tatu, kundi la tatu.
The third group, kundi la tatu mwalimu, kundi la tatu,
Tusogeni
kundi la tatu hilo.
Wakopi hao jamani.
Sana kuwapata watu ambao watawakilisha wenzao. Kimsingi wote kidato cha sita wanafanya vizuri, kama mlivyosikia matokeo, hamna mtu anayefeli hapo. Kwa hiyo tungeweza kusema wote wanafanya vizuri kitaaluma, tuwape vyeti. Nitaanza na cheti ama zawadi kwa ajili ya mtu ambaye
Hao wana michezo.
alifanya vizuri zaidi, Happiness Zorima Nyamagera. Happiness Zorima Nyamagera. Huyu ni mchezaji netiboli maarufu. Asante. Baada yake
Amekaa
na yeye alijitahidi kwenye mazingira. Kamati imekaa ikasema Nyachiro Kurigira Masanga atuwakilishe.
mwana mazingira huyo jamani. Mazingira ya Nata.
Nyachiro.
Hongera, hongera.
Sasa cheti
Ndio DJ.
kinachofuata
Congratulations Teresia.
baada yake, watoto wetu wana nidhamu sana, kwa kweli wana nidhamu sana na hawajawahi kutuaibisha kwa kweli.
Ndio.
Hapa pia tulipata kazi kumpata nani awakilishe, lakini mwisho wa siku kura
Tabasamu basi jamani.
huyu Perform vizuri GS.
Mwalimu wa GS naona anaenda kumkanda hapo.
Huyu ni mwalimu wa GS, hataki mchezo.
Hataki mchezo.
Lakini katika somo la history pia tuliwa Elisha.
Grafu inaenda juu. Yuko vizuri kwenye jiografia. Hongera.
Baada yake tunalo somo la Kiswahili. Kiswahili lugha ya taifa.
Na wamesema Zambia wanahitaji walimu wa Kiswahili.
Na Zambia wanahitaji walimu. Sasa hapa tunaye mwakilishi Gertrude Wilfire Mtenge.
Mbunge alisema hapa. Gertrude.
Gertrude Wilfire Mtenge.
Hongera Gertrude. Kiswahili kimelala hapo jamani.
Yuko vizuri.
Yeye maneno kwenye kamusi yote anayajua.
Yuko vizuri.
Hongera Gertrude. Hongera.
Ndio, safi DJ. Huyu baada ya Kamsi anafuata huyu.
Baada ya kamusi anapata yeye.
Anafuata yeye.
Mwenzake anampongeza sana.
Anampongeza mwenzake.
Anaelewa kazi yake.
Sawa sawa.
Lakini baada ya hapo sasa masomo yamekwisha, isipokuwa tunaye yule ambaye ni general best student in academic performance. Yeye alikuwa na ufaulu wa jumla katika masomo yake yote.
Masomo ya ujumla yote. Yeye fanya anachoweza.
Huyu ni Bahati A Jumanne.
Bahati J Jumanne. Hey!
Jumanne.
Baba sasa saizi sio anailipa ya nani? Alilipa muda ule wa mwema, unakumbuka?
Wapi baba? Wapi baba? Wapi baba?
Baba amefurahi sana.
Yeah. Asante sana. Baba subiri hapa.
Naona diwani naye,
Diwani naye anampa hapa mara moja.
naona na Madam Yusta
Baba nakuunga mkono. Nakuunga mkono. Asante. Kwanza mwalimu chukua hii ya kwako. Alafu wewe njoo tutamalizana hapa. Makamu wa shule amekuja pia.
anampa.
Diwani amekuja. Yes. Wageni waliko pia wanazidi kuingia. Mama wa afya ameingia. Ameguswa. Ameguswa na high performance in general subject. Yeah. Machozi ya furaha binti anatoa.
Na kwa rekodi, asante, asante, asante DJ.
Na kwa rekodi DJ. DJ.
Na kwa rekodi wanafunzi wenzake pamoja na jamii ya Nata watakuwa mashahidi wakati wa matokeo ya mtihani wa moko wa kanda ya Ziwa. Bahati alitokea mara tatu katika 10 best ya wanafunzi kanda ya Ziwa. Kanda ya Ziwa inahusu mkoa wa Mara, inahusu Mwanza pamoja na Geita.
Asante. Kagera.
Ni kanda ya kimtihani, lakini mwanafunzi huyu alitokea kuwa kinara sana, na katika ukinara wake mimi nikamwahidi baada ya matokeo ya kidato cha sita, ninaamini atapata division 1 tena kama Elisha.
Grafu inaenda juu. Yuko vizuri kwenye jiografia. Hongera.
Baada yake tunalo somo la Kiswahili. Kiswahili lugha ya taifa.
Na wamesema Zambia wanahitaji walimu wa Kiswahili.
Na Zambia wanahitaji walimu. Sasa hapa tunaye mwakilishi Gertrude Wilfire Mtenge.
Mbunge alisema hapa. Gertrude.
Gertrude Wilfire Mtenge.
Hongera Gertrude. Kiswahili kimelala hapo jamani.
Yuko vizuri.
Yeye maneno kwenye kamusi yote anayajua.
Yuko vizuri.
Hongera Gertrude. Hongera.
Ndio, safi DJ. Huyu baada ya Kamsi anafuata huyu.
Baada ya kamusi anapata yeye.
Anafuata yeye.
Mwenzake anampongeza sana.
Anampongeza mwenzake.
Anaelewa kazi yake.
Sawa sawa.
Lakini baada ya hapo sasa masomo yamekwisha, isipokuwa tunaye yule ambaye ni general best student in academic performance. Yeye alikuwa na ufaulu wa jumla katika masomo yake yote.
Masomo ya ujumla yote. Yeye fanya anachoweza.
Huyu Ni Bahati A Jumanne.
Bahati J Jumanne. Hey!
Jumanne.
Baba sasa saizi sio anailipa ya nani? Alilipa muda ule wa mwana, unakumbuka?
Wapi baba? Wapi baba? Wapi baba?
Baba
Yeah. Asante sana. Na subiri hapa.
diwani naye
Diwani na anampa hapa mara moja.
naona na mama Muyuka
Hapa nakuunga mkono. Nakuunga mkono. Asante. Kwanza mwalimu, chukua hii ya kwako. Alafu wewe njoo tutamalizana hapa. Makamu wa shule amekuja pia.
anampa
Diwani amekuja. Yes. Wageni waliko pia wanazidi kuingia. Mama wa afya ameingia. Ameguswa. Ameguswa na high performance in general set. Yeah. Machozi ya furaha binti anatoa.
na kwa rekodi, asante DJ.
Na kwa rekodi DJ. DJ.
Na kwa rekodi wanafunzi wenzake pamoja na jamii ya Nata watakuwa mashahidi wakati wa matokeo ya mtihani wa moko wa kanda ya Ziwa. Bahati alitokea mara tatu katika 10 best ya wanafunzi kanda ya Ziwa. Kanda ya Ziwa inahusu mkoa wa Mara, inahusu Mwanza pamoja na Geita.
Asante. Kagera.
Ni kanda ya kimtihani, lakini mwanafunzi huyu alitokea kuwa kinara sana, na katika ukinara wake mimi nikamwahidi baada ya matokeo ya kidato cha sita, ninaamini atapata division 1. Tena nitamkatia tiketi ya ndege ya kwenda na kurudi, tiketi moja. Kwa hiyo chuo chochote atakachoenda nchi hii, hiyo tiketi, hiyo siku ya matokeo yakitoka tu nitamkabidhi mbele ya jamii hii. Hiyo ni zawadi yangu kwake, itakuwa historia katika maisha yake. Kwa mara ya kwanza anapanda ndege ya mkuu wa shule.
Sasa. Yes. Na
Baada ya zawadi hizo, lakini pia tumeahidi kama uongozi wa shule ya sekondari ya Nata, wanafunzi watano watakaopata division 1 ya kuanzia pointi 3 hadi pointi 5 tutawalipia gharama accommodation, ile gharama ya hostel accommodation kwa mwaka mmoja kila mmoja.
full accommodation hostel.
Kwa hiyo mzazi kazi yako itakuwa rahisi tu, anabeba begi la nguo anakwenda chuoni kuishi. Na tutafanya mawasiliano mapema ili wasikose nafasi, kwa sababu watu wa vyuoni tunafahamiana nao pia.
Asante sana.
Na bahati nzuri Mheshimiwa mbunge Daktari Absabi ana mawasiliano mazuri pia, tutamshirikisha tupate nafasi hizo ambazo shule italipia. Kwa hiyo hiyo ni ahadi yetu kwenu, tunaamini mtatembea na hii fursa, hamtaiacha ipite. Na mwisho, mgeni rasmi, niwaombe kwa heshima sana niwaite walimu wa Nata Sekondari waje hapa mbele.
Yes.
Hii zawadi ni ya staff. Walimu wa Nata Sekondari wameamua kutoa zawadi, na mimi naomba waikabidhi wao wenyewe, wasogee wakiwahudumia walimu staff.
Walimu Nata Sekondari.
Wamekuwa wakifanya usafi staff, wakileta chai kwa walimu, na wamekuwa waaminifu sana. Ukiona walimu hawa wana afya nzuri, basi ujue kuna mchango mkubwa wa vijana hawa. Walimu waka appreciate na sasa wakatoa nauli ya kurejea majumbani kwao, kila mmoja anapata shilingi 40,000. Wanafunzi hawa ni Mbuke Samuel Ngogoja, Mbuke Samuel Ngogoja pamoja naye Patricia P.
Profesa Mwalimu
Jesse.
Patricia.
Patricia P. Jesse, nitaomba mwakabidhi zawadi yetu kwao, lakini hapo mtakapofika, naomba Patricia uje ili pia mpate picha ya pamoja.
Baba anawapenda, nani aichukue alafu aiache? Kama anaichukua anaiacha. Wa kwanza huyo. Piga disco huyo.
Ujumbe kwa mama.
Nimewapa zawadi ndogo sana, lakini zawadi yangu mfanye mtihani mzuri, muweze kufaulu wote, mpate division 1.
Kabla ya kutoa neno la shukrani, ninaomba basi kila mmoja mahala alipo atulie.
Ndio. Utulivu jamani, utulivu.
Tunaomba utulivu tafadhali.
Utulivu bado viti.
Naomba form 6 wote warejee mahala hapa. Kuna zoezi moja la muhimu linawahusu.
Form 6, form 6.
Form 6 tafadhali, tunaomba hapa.
Wahitimu tunawahitaji eneo la ukumbi.
Wahitimu tunawaomba hapa.
Wahitimu.
Tunawakabidhi mikononi mwako Yehova. Usiwepo na jambo lingine ambalo linatoka kwa yule mwovu kuwakabili. Ninawaombea wawe na afya njema siku za mitihani, siku zote toka siku ya kwanza na katika mitihani yote. Mungu uwafunike kwa damu yako takatifu. Asante Bwana, maana unawajua ni watoto wema. Hata watakapokuwa wanamaliza mitihani yao, endelea pia kuwafunika kwa nguvu zako Yehova. Naombea kama mtumishi wako uliyeniagiza kufanya jambo hili tena kwa nguvu zote. Asante Bwana, hautatuacha. Nata yetu itaendelea kupaa, Nata yetu itakuwa mstari wa mbele siku zote katika kuheshimu Mungu na katika kutenda yaliyo mema. Asante kwa kuwa miji kuu tutawapokea salama na wewe Mungu utatukuzwa sana. Asante pia kwa mbunge wetu ambaye amekuwa na nidhamu kubwa Bwana katika wilaya yetu na ameheshimika na ametenda kazi zako Bwana, akitukumbuka na sisi Nata yetu. Asante kwa mkuu wa shule na walimu wote, asante kwa wazazi na kila mmoja ambaye amehusika katika shughuli hii yote. Umetuheshimisha sana Kristo, kwa sababu hata hali ya hewa imekuwa nzuri kama tulivyokuomba, na hata tunapoondoka na wazazi wetu pia watakuwa salama, wanaotumia magari, wanaotumia vyombo vyote vya moto, Mungu utawatangulia salama. Yote yatendeke katika utukufu wako, kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Sema.
Kwa majina ni Neema Sarakikya katika shule ya sekondari Nata. Mimi ni kiranja mkuu katika shule ya sekondari Nata. Leo tulikuwa na mahafali ya kidato cha sita ambao ni mahafali ya 11 katika shule ya sekondari Nata. Tunakushukuru sana Mama Samia kwa mchango wako uliotuonyesha hapa shuleni kwetu. Ni shule ambayo inaonekana iko chini, lakini katika ufaulu ni shule ambayo ni bora zaidi kwa sababu inakuwa ni nafasi ya kwanza kati ya mikoa yote hapa Tanzania. Tunakushukuru sana kwa sababu mwaka juzi tulipata bahati ya kujengewa madarasa matatu na mwaka huu tumejengewa darasa moja ambayo jumla ilitumika milioni 80. Kwa hiyo tunakushukuru sana na Mungu akubariki akutangulie katika kila jambo. Tunaamini kwamba wanawake tunaweza, hivyo nawe unaweza na tunafuata nyayo zako. Tunatamani tuje kuwa kama wewe kwa sababu sisi pia ni wanawake, tunainuka, tunasimama na tunasema kwamba tutaweza. Asante.
Kwa majina ni Janet Humphrey, katibu mkuu wa shule ya sekondari Nata. Kama ilivyokuwepo leo ni siku ya mahafali ya kuaga dada zetu kidato cha sita ambayo ilikuwa ni mahafali ya 11.
Sasa mwenyekiti wachafuka.
Tunapenda kumpongeza Mama Samia kwa juhudi zake anazozionyesha katika
Hebu subiri kwanza. Oh mwanangu, unajua hapa yuko mbali afu na nilie mic yake itasikika.
Inasikika, inasikika, inasikika bana.
Are you sure?
Haya, tuna.
kumpongeza Mama Samia kwa juhudi anazozionyesha katika shule yetu, ikiwemo ni pamoja na ujenzi wa madarasa na miundombinu mingine kama vile madarasa, meza. Tunapenda kumpongeza sana. Vile vile tunapenda kuahidi kwa niaba ya dada zetu form 6 kwamba mtihani watakaokuja kufanya watakuja kufaulu zaidi na hivyo kuja kupata viongozi wengine ambao ni bora zaidi katika nchi yetu. Vile vile tunapenda kupongeza uongozi wetu wa shule ikiwemo walimu na wanafunzi wetu ambao wanajitoa katika kuhakikisha usafi wa mazingira, kuboresha miundombinu ya shule pamoja na kuitunza, kama vile madarasa ambayo mwaka jana alijengwa ni 4, alafu mwaka huu ni 1. Wanafunzi wako vizuri sana katika kuhakikisha kwamba miundombinu yote wanaitunza vizuri. Vile vile wanafunzi wako vizuri sana katika kuhakikisha kwamba mazingira wanatunza vizuri. Asante.
Kwa majina naitwa Mwema Machage Warioba, mkuu wa shule ya sekondari ya Nata. Nata Sekondari ni shule ambayo ni ya mchanganyiko, shule ya kidato cha kwanza mpaka kidato cha sita na jumla ya wanafunzi 1037 sasa. Na leo tumekuwa na mahafali ya kidato cha sita ambayo ni mahafali ya 11, jumla ya wanafunzi 111 wamefanya mahafali hii. Tunatarajia tarehe 2 mwezi wa 5 waanze mtihani wa kidato cha sita. Shule yetu ni shule ambayo imekuwa ikipata fedha kutoka serikalini, na kwa dhati kabisa nipende kutoa shukrani zangu za dhati kwa Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Kutoa shukrani za dhati kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Rais Samia Suluhu Hassan Daktari, kwa namna ambavyo ameendelea kutupatia fedha za kuboresha miundombinu ya shule. Mwaka juzi tulipata jumla ya shilingi milioni 60 kwa ajili ya vyumba vitatu vya madarasa ambavyo vikamilika na tayari viko katika matumizi. Lakini mwaka jana tulipata fedha ya tozo shilingi milioni 20 kwa ajili ya ujenzi wa chumba kimoja cha darasa, kimekamilika na kiko katika matumizi. Shukrani zetu ni kwa sababu miradi hii, miundombinu hiyo imetusaidia kupunguza mrundikano wa wanafunzi darasani. Sasa wanafunzi wanakaa kwa nafasi na wanasoma vizuri. Tunatarajia na tunaamini kwamba kadiri ambavyo watakuwa wakiendelea kutupatia fedha hizo kwa ajili ya miradi, basi na sisi tutatekeleza miradi hiyo kwa uaminifu, kwa ubora, lakini kwa lengo la kuendelea kuboresha miundombinu ya shule ili kutoa nafasi kwa wanafunzi wengi zaidi kusoma na kupata elimu.